Taifa ya Tanzania, na nafikiri hicho ndio kilikuwa cha msingi zaidi kwa sababu performance wise kwa mwalimu mpya unategemea kadri siku zinavyozidi kwenda itazidi kuongezeka, na hata ndani ya kiwanja namna mechi ilivyoanza na ilivyoisha kidogo kulikuwa na utofauti. Ndani ya mchezo kulikuwa na progress nzuri, lakini haikuwa mechi yenye mvuto sana, hasa kwenye kipindi cha kwanza. Nafikiri kila mmoja hakuenjoy kile alichokuwa anakiona, lakini kipindi cha pili at least baada ya timu kupata goli movement kadhaa zilitengenezwa, lakini pia Uganda at least walikuja wakacheza vizuri. Actually tulienjoy game kidogo kwenye dakika za mwisho mwisho, lakini haikuwa game yenye mvuto sana kwa wale wanaopenda mpira mzuri. Imekuwa ni too objective, nafikiri tu imekuwa kimbinu sana, lakini pia ilikuwa ni game ambayo nili expect iwe hivi. Nakumbuka mchana kwenye moja kati ya vipindi vyetu hapa TBC, nilizungumzia hichi kitu kwamba sitarajii burudani kubwa kwa sababu anaocheza ni Tanzania dhidi ya Uganda. Kila mmoja anamfahamu mwenzie na kila mmoja inatoka kuwa kwenye mechi ya kawaida mpaka kuwa kwenye mechi ya dabi zaidi. Kwa hiyo ndio maana umeona rafu nyingi sana, umeona matumizi makubwa ya nguvu, umeona makosa mengi sana, ni kwa sababu inapofika kuna mechi ambayo kila timu inafikiri na mhudumu mwenzie, kwa hiyo wanakuwa ni wenyewe kwa wenyewe na kila mmoja naamini anayo nafasi. Hii ilikuwa ni mechi ya kupigania alama tatu na bahati nzuri zimeenda kwa timu ya taifa ya Tanzania.
Sawa, kwa timu ya taifa ya Taifa Stars Tanzania, tunaweza tukazungumzia vipi performance kwa mchezaji mmoja mmoja kwa namna ambavyo umewatazama hii leo?
Nafikiri kwa dakika nyingi mchezoni wale ambao tunaweza tukawasifu walikuwa bora sana kwenye matendo ya kaba. Pale wanapozuia mpira ama mtu alikuwa bora sana, lakini kwenye eneo la kuondoka na mpira kwenda mbele kulikuwa na mapungufu mengi sana. Tumeona wachezaji wakikimbia, sometimes anakimbiza mpira hata kwenye eneo ambalo anapaswa kuachia mapema, na kwenye maeneo ambayo anapaswa kuachia ili afungue anaweza kaachia afu kaona anarudi nyuma tena kwenda kaba. Inawezekana ni approach ya mwalimu kwamba tusiruhusu goli kwanza, tukabe zaidi, lakini katika kaba zaidi utekelezaji ukawa tofauti kidogo, kila mchezaji akawa anaangalia kile ambacho anaona kwamba ni sahihi zaidi uwanjani. So definitely nilitegemea kuweza kuona baadhi ya mapungufu madogo madogo, lakini kama nilivyosema, jambo la muhimu zaidi ilikuwa ni point tatu. Wachezaji wote waliokuwa na ndani ya kiwanja kwenye role ya kukaba wameitimiza kwa 100%.
Sawa, vipi kwa sabu ambayo amefanya mwalimu kumtoa Saidi Hamisi kumuingiza Abdul Sopu, umeona imeleta matunda yoyote?
Yes, imeleta uhai kwa sababu Abdul Hamis tunamfahamu wengi ni striker pase, Saidi Junior ni striker pase, lakini ukizungumzia kwa Abdul Suleiman Sopu ni winga. Kwa hiyo acceleration ambayo ilikosekana kule kwa Gavin Kizito upande wa kulia ndio ambayo alikuja nayo kuingia nayo Abdul Suleiman Sopu, na ndio ambayo at least imekuja kuleta on target ya kwanza, kwa sababu kama mimi nakumbuka vizuri on target ya kwanza ilikuwa ni ile shuti ambalo alipiga Suleiman, kipa kapunch kwa mkono wa kushoto ikaenda pembeni, akakosekana mmaliziaji, lakini alikuja kuongeza kitu. Acceleration ya Stars iliongezeka pindi wakiwa na mpira wanapoondoka kwenye eneo lao, lakini pia hata usahihi wenyewe wa matendo, kwa sababu kilichoonekana kwa Saidi Junior muda mwingi alikuwa anaonekana kama amekuja kuzuia, amekuja kucheza kwenye ile maelekezo ya mwalimu zaidi, lakini Abdul Suleiman Sopu alikuja kuondoka kutoka kwenye mpango kazi wa kujilinda pekee akaingia kwenye mpango kazi wa kushambulia zaidi, na nafikiri aliwapa uhai hata wenzio waliokuwa kule mbele.
Mabadiliko mengine yalikuwa ni ya Mudathir, anatoka nje anamwachia Faisal Salum, Feitoto anaingia kwenda kucheza. Wengine wakawa wanatahamaki wakasema Faisal atakionyesha kile ambacho alikuwa nacho mwanzoni. Vipi kwa upande wake ilikuwaje?
Dakika alizocheza Faisal Salum Abdallah kama dakika 13 14, sifikiri kama zilitosha kutupa chochote, kwa sababu alionekana kwenye maeneo yake ambayo mara zote huwa anacheza, lakini ili umuone Faisal unahitaji kumuona kwa dakika nyingi, na itakuwa ni story ya ajabu ukisikia leo mtu anasema Faisal ni yule yule ama Faisal sio yule yule. Nafikiri tumeona tu positioning yake ipo sawa, kwa maana anajua eneo la kwenda basi, lakini uwezo wa kuchezea na vitu vingine kama hivyo amecheza kawaida, amecheza kwenye eneo ambalo hatuwezi kusema ni yule yule ama amepungua kitu. Absolute tulichokiona tumekiona kutoka kwake, na nafikiri mwalimu alichohitaji inawezekana akakipata, ndio maana timu haijapoteza. Vinginevyo kama ingekuwa ni hasara kuingia kwake basi angeweza kupoteza. Yeah.
Sawa, experience kwa mashindano kama haya kwa wachezaji unadhani huwa ina faida yoyote?
Ni muhimu sana kwa sababu ukitaka kuthibitisha hilo, tazama mchezaji kama amemtaja Saidi Junior, ni mechi yake ya kwanza kama nakumbuka vizuri. Kuna wakati ambao ulikuwa unamuona kama na kitete fulani, lakini si mara zote. Hata Ibrahim Abdallah Bacca Ni mechi yake ya kwanza kwa timu ya taifa ya Tanzania, lakini umemwona performance yake, solid performance. Amecheza kwa maelewano makubwa. Pia kwa mchezaji kama Novatus Dismas Miroshi ni kwa mara ya kwanza anacheza kama namba 3 kwenye timu ya taifa dhidi, licha ya kuwa kule kwenye timu yake amekuwa akicheza hivyo, lakini nafikiri hatukuona tofauti yoyote. Kwa hiyo it's all about determination. Mwalimu kamwambia nini, mchezaji ana percept nini, amepokea nini kwenye hicho alichoambiwa, na mwisho wa siku mechi inaweza ikawa rahisi. Yeah.
Sawa, tuzungumzie goli ambalo limepatikana, assist imetoka kwa Dickson Job na Simon Msuva anakwenda kufunga goli la kwanza la kuiongozea timu ya taifa ya Tanzania na kuondoka na alama tatu. Pengine kwa namna ambavyo umetazama upatikanaji wa hilo goli, tunaweza tukamsifu nani?
Nafikiri wa kusifiwa wa kwanza ni aliyemalizia, kwa sababu haikuwa cross ya kwanza na wala isingekuwa cross ya mwisho. Kwa hiyo imepigwa mpira mingi, lakini aliyopeleka mpira wavuni, wataalamu wa mpira wanasema ile ndio tendo gumu zaidi uwanjani, kwa sababu ni wewe dhidi ya goalkeeper na dhidi ya nyavu. Lakini huwezi ukaacha kusifia kazi iliyofanyika kwenye movement nzima, kuanzia Himid Mao aliyeupora mpira akampa Mzamiru, Mzamiru akampa Novatus, Novatus akarudisha tena kwa Mzamiru, Mzamiru akapiga outer kwenda kwa Dickson Job, Dickson Job anapiga cross ambayo Simon Happygod Msuva anaikuta njiani anamalizia. So kazi nzuri imefanyika na timu kwa sababu ni transition haija, yani Msuva amefanya final product ambayo ilishawashinda muda mwingi, lakini ni build up ya timu nzima, kazi imefanyika na absolutely wanastahili kongole kwa sababu goli limetengenezwa. Goli halijaja kwenye papatu papatu ama kwenye pigani kupige, na kama limetengenezwa linaonekana ni kazi ya timu. Yeah.
Coach ana asilimia ngapi basi kwa performance ambayo ameionyesha wachezaji wake hii leo na ni mchezo wake wa kwanza kabisa?
Memo, naweza nikakuuliza swali la kizushi.
Ndio.
Kama angefungwa leo nafikiri nani angelaumiwa?
Yeye pia.
Angelaumiwa yeye. Kwa hiyo 100% achukue kama alivyo, kwa sababu kama angeweza kulaumiwa akifungwa, maana yake akishinda pia anapaswa kupongeza. Tusiwe na utamaduni wa kusubiri akosee ndio tumlaumu, lakini kwa leo, kwa mechi yake ya kwanza amefanya vizuri, na sikumbuki kwenye fikra zangu mie, sikumbuki kama kuna kocha aliyewahi kuonekana mbaya mwanzoni kwenye timu ya taifa. Huyu ameita tu kikosi watu wakazusha maneno, lakini leo kaenda kashinda dhidi ya timu ambayo pengine ilikuwa inaonekana ngumu. Kwa hiyo tuache tactical side ifanye kazi yake, na nafikiri hicho ndio kitu cha msingi. Tumpe leo kashinda kwa 100%. Mechi ijayo tusubiri tuone atakujaje. Yeah.
Sawa, tumalize na hili, safari ya Stars unaionaje sasa kwenye mashindano haya?
Ni rahisi kiasi kwa sababu ameshafikisha alama 4, anakuwa nafasi ya pili, ana mechi na Uganda hapa nchini. Kama Stars anashinda mechi hiyo anakuwa kwenye nafasi nzuri ya qualify kwa sababu atafikisha alama 7 ambazo sasa ataangalia matokeo ya Uganda dhidi ya wale Niger, lakini pia ataangalia matokeo ya Algeria dhidi ya Niger ambao wanarudiana wiki ijayo pale Niger. Lakini kwa performance aliyoionyesha Niger jana, ni lazima tukiri kwamba inashtua kidogo kwa sababu amecheza vizuri sana dhidi ya Giant kama Algeria, amefungwa bao 2-1, lakini unaona Algeria anasubiri mpaka dakika 88 kuja kupata bao la pili kwa Riyad Mahrez. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni kitu kizuri kwa upande wao kuweza kuona wanacheza vile, lakini sisi hesabu zetu mpaka sasa hivi zipo vizuri.
Sawa, una lipi la kuambia Watanzania kuelekea kwenye mchezo ambao unafuata utacheza siku ya Jumanne tarehe 28, mchezo wa marudiano dhidi ya Uganda?
We support team, hakuna wakati mzuri. Timu leo ikiwa nje ya Tanzania imefanya wajibu wake, kilichobaki ni hapa nyumbani. Bahati mbaya kwenye records za hivi karibuni timu imeshinda ugenini kuliko nyumbani. Ilicheza vizuri Kongo, ikaja ikafungwa hapa bao 3, ikacheza vizuri Benin, ikafungwa hapa nyumbani bao 1. Kwa hiyo wao ndio hamasa ya kwanza ya kufanya kitu dhidi ya Uganda kwenye mchezo ujao, na wanapaswa kuja kuiunga mkono kwa mamia yao na kwa maelfu yao. Kama Simba peke yao ama Yanga peke yao wamekuwa wakijaza uwanja wa Mkapa, wakiungana wanaweza kajaza na uwanja ukawa mdogo.